Mzee wa Mashuka, umeishuhudia Simba Sports Club dhidi ya Fountain Gate, ushindi wa goli 3 kama wewe ulivyoshinda siku ya jana, na wenyewe leo wameshinda vile vile.
Nimeangalia mauzauza tu.
Zayabi
Nimeangalia mauzauza. Ujue ndugu mwandishi, kuna baadhi ya vitu inabidi ujue jinsi gani ya kuvimaintain, kwa sababu ukimwangalia Simba, yani hii timu iliyocheza leo Fountain Gate, hii Fountain Gate ingecheza na Yanga, yani kwamba ningefanya ufunguzi na Yanga, haki ya mamangu mwanamke, yani hapa tungetoka na goli 40.
Goli
40. Kwa sababu kwanza moja, ukiangalia timu ina wachezaji 11 tu. Sabu nje watu hawa ndani ya dakika 90 kafanyiwa sabu mtu huyu, mtu mmoja kakaa kwa ajili ya akiba ya golikipa anaweza kaumia. Sasa leo alafu unashinda goli 3. Alafu leo mtu unatoka hadharani unaanza kusema kwamba Simba ndo tulikuwa tunaitaka ni hii. Ndugu yangu, ndugu zanguni wana Simba, mimi nawaambia kitu kimoja kwamba wekeni akiba ya maneno. Hii ndo Bongo na hii ndo Tanzania. Mmekutana na kibonde ambao hana usajili. Subirini mechi inayofuata.
wanadai kwamba pila biliani leo limeonekana, jana lilikuwa ni pila misonyo.
Sasa kama ni pila biliani wanasema kwamba limeonekana, wampe timu Matola. Matola ndo kasimama leo. Wampe timu Matola. Si pila biliani?
Ameanza vizuri bwana,
Ndo nakwambia hivi, kama wanamwamini Matola, wampe hiyo timu, alafu zeni, au kama naona kabisa kwamba wanasema pila biliani, waombe mechi ya kirafiki na Yanga.
nataka
Yana tena kesho na kesho kutwa tuna mechi ya klabu bingwa. Yaani waombe mechi ya kirafiki kesho tucheze, na kesho kutwa tunacheza klabu bingwa na zote tunashinda.
mbele ya Simba Sports.
Kama itawezekana, kama wanajiona kwamba namna gani vipi, wanajiona kwamba labda sijui timu ambazo tunakutana nao wao ni wabovu, wao ndo wazima, basi tufanye ligi, yani tuwaombe TFF wahesabu timu ziko mzunguko ni mara 30 kwamba zile timu zote zipewe pointi 3-3, alafu sisi tucheze na Simba mpaka mzunguko wote uishe, 30 zote ziishe.
Leo Mashuka unatamba ku
Lazima nitambe kwa sababu mimi wachezaji waliokuwa nao tayari kuna kitu wananionyesha kwamba kuna kitu kinaonekanika kinaweza kufanyika. Mimi sasa hivi nikiangalia kwamba Yanga, naangalia kwamba mpinzani ambaye anatakiwa kushindana naye ni Yanga mwenyewe, sio timu nyingine.
Yanga shindane na Yanga.
Yaani Yanga ashindane na Yanga. Yaani kwa mfano si wachezaji 11 wameingia ndani, wachezaji 11 waliokuwa wako benchi ndo washindane na Yanga. Ndo upinzani utakapokuwepo, lakini kuchukua Yanga kumshindanisha na timu nyingine ni jambo ambalo haliwezekani kimiaka 800. Wewe unajiona bora kwa timu ya leo, alafu umefungwa mara 6 na Yanga. Umefungwa mara 6 na Yanga. Alafu leo unasema kwamba oh, kwa timu hapa Yanga sile. Kuna mtu kaongea mle ndani na Mandala kaongea akasema kwamba kwa mechi hii hapa ambayo tumeiona leo Yanga silete timu. Kwani ndo mara ya kwanza kabla nani walikuwa wako huko Misri. Wamekuja hapa wakasema kwamba Yanga silete timu, tuko vizuri sana. Kilichokuja kuwatokea, Yanga anacheza kwa kumwangalia mchezaji, yani timu pinzani na mchezaji. Inakupa kwanza ucheze ujisifu, afu yeye inatia chuma tu, inatia chuma tu, tuondoke.
Waona wachezaji wao
Wachezaji
so wakaingia kambani, toa mikosi.
yani soa kuingia kambani so suluhisho, so shida zetu ni kwamba kwa jukumu lake analocheza inatakuwa afunge, lakini kwamba wasimtegemee kusema kwamba ndo sasa mtu atakayewapa atakaowaofa muda wote ni jambo ambalo kwamba haliwezekaniki, kwamba yani yale ni mapito tu, kwamba leo kawafurahisha mashabiki na mashabiki wameenda kumuokotesha mihela kule shilingi 200 200, anaona kabisa kafika yule Soa yule pale, msimu kisha kifikisha goli 10 njoo nidai hela.
Wanasema Boeli apunguze uzito.
Nakwambia hivi, Boeli amekuja amepata majeraha, na mlianza kuongea ninyi wenyewe waandishi, mkaanza kusema mara mwisho mmemuona lini? Nadhani jana mmemuona. Yule pale hajacheza toka amefika hapa, amecheza mechi moja tu, amecheza mechi na Rwanda. Baada ya hapo sasa hamjamuona tena. Sasa mkija akirudi akirudi kwenye ubora wake, nakwambia tutakimbiana hapa.
Mashabiki wa Simba wanajisifu wao kuwa na wachezaji wazuri hasa kwenye maingizo mapya.
Wazuri wapi? Wazuri, unaweza ukaniambia mechi umeiona mwanzo mwisho. Naomba uniambie mchezaji mzuri ni nani?
Wanamtaja Ibrahim Morris
Mechi ya tarehe 16 kuwepo.
alikuwepo.
Sasa kwa nini asingefanya mazuri yake?
Unapomuongelea mchezaji mzuri angalia kwamba je, hajakutana na Yanga. Tulishasema kwamba Afrika hii hapa ukitaka kujiona wewe ni bora njoo ukutane na Yanga, ndio kipimo ambacho tumekiweka kwamba tunapiga kichwani. Afrika nzima, awe Mamelodi, awe Al Ahly, awe Wydad, awe sijui Raja, awe sijui nani, yani yoyote ambaye anajiona kwamba yuko bora akutane na Yanga ndo atajiona yuko bora, kwa sababu tuliwataka sana kwenye kucheza na siku ya mwananchi, wote wakakataa, mpaka Manchester alikataa, Madrid mwenyewe alikataa, akasema msije mkanizalilishe.
Manchester United
Kwa hiyo tunasema kwamba yote kwa yote, ukitaka kujiona bora kutana na Yanga. Simba bado sio bora.
kiri kwamba imeonyesha kiwango kizuri siku ya leo,
Yani huwezi kusema umeonyesha kiwango kizuri kwa timu ambayo haina sabu. Wachezaji wamechoka, yani wamechoka mpaka basi. Yani wachezaji wamecheza wamechoka mpaka wamechoka tena.
ila biliani hujaliona
Siwezi kuliona kwa mechi hapa moja. Yani ili wajione kwamba sasa kwamba labda mimi ni waamini, wacheze mechi tano. Ndio nitasema kweli hawa kweli wamejipata. Wacheze mechi hizi tano. Katika mechi tano wakishinda zote, ndio sema kweli wa kweli hawa kidogo wamejipata, sio sana kidogo. Ila kama wanajiona kwamba wako bora, waje wakutane na Young Africans Sports Club, sisi tupo tunawasubiri. Hata sasa hivi wapige simu, jamani turudi uwanjani.
bado ukiri kwamba Simba Sports Club wamecheza vizuri dhidi ya Fountain Gate.
Yani hapana hawezi kucheza vizuri kwa sababu timu yenyewe ilikuwa dhaifu. Timu ilikuwa dhaifu, watajionaje bora timu iko dhaifu? Msimu uliopita ilikuwa hivyo hivyo, wamekutana na Fountain Gate ikiwa pungufu kama mechi ya leo. Msimu uliopita wamekutana pungufu kama mechi ya leo, hawana hata sabu. Leo napo wamekutana tena na timu hiyo hiyo haina hata sabu. Alafu sasa wewe unajiona bora. Matokeo yake kilichokuja kutoka, wamekutana na Fountain Gate ikiwa ina sabu, wakakutana na Tabora ikiwa haina sabu. Matokeo hiyo mechi ya kwanza waliwafunga goli 4. Fountain Gate alikula 4. Tabora kala 3. Matokeo yake nani alikuja kuwa bingwa? Bingwa nani?
Young Africans.
Young African. Kwa sasa mimi nasema hiki sio kipimo cha kusema kwamba Simba ajisifie au wachezaji walikuwa bado hawako quality.
Quality ni nini?
Unaulizwa
Ubora wa mchezaji hawakuwa bora.
Hawa hawakuwa bora wale wa jana,
Walikuwa bora kwa sababu sabu zilikuwa tano zimekamilika.
lakini Mashuka, timu ya ushindi siku zote waga haibadiliki. First, ndio maana tunaongelea sana kuhusu first 11. Kocha wako tu mwenyewe first 11 pale ana. Kwa sababu wachezaji first 11.
Una uhakika? Wewe ndo msaidizi.
Mimi sio msaidizi. Wewe
Sasa umejuaje kama ana first 11?
sinaona anahangaika mechi ya Rayon Sport.
Umeona lini? Umeona lini? We Yanga unayafuatilia eh?
Mechi ziko wazi. Mimi naangalia mpira. Sio angalia Yanga, mimi naangalia mpira.
Unaangalia?
Jana nilikuja kuangalia Pamba, nimeona kocha anahangaika.
Una
Mechi ya Simba nimeona kocha anahangaika. Rayon Sport kocha anahangaika.
ushinda anachukua nani?
Kwa kinachoangaliwa ni ushindi.
Basi.
Basi hata wamecheza vizuri kwa sababu walikuwa 11 wametimia.
Hawana sabu.
Kwa sababu ndio inayoshinda.
Tukubaliane kwamba hawalikuwa wako. Sabu inashinda. Na ndio maana ukiangalia sometime mchezaji anatoka nje anaenda kufunga goli. Kwani Mdasi jana si ameshinda ametoka nje?
Lakini sisi sio kazi yetu. Sisi sio
Mdasi si alikuwa nje na akaenda kafunga goli. Kwa hiyo ina maana kwamba sabu inaweza ikakuofa ikakupa kitu.
hata Yanga.
Yaani mchezaji anaweza kawa yuko ndani asifunge, mtu akatoka nje na anaenda kufunga. Kwani mara ngapi anatokea hayo?
Basi mechi ijayo sisi tutakuwa tunawafanyia sabu wachezaji wetu tunawapa, kwa sababu sisi sio kazi yetu. Sisi sio hao ambao unalalamika hawana sabu.
Kumpa nani sasa?
Sisi sio kazi yetu. Sisi kazi yetu ni kuangalia pointi tatu muhimu.
Cha msingi ni kitu kimoja tu. Kwa hata msimu uliopita ulishinda mechi ya kwanza. Mechi ya pili ukaenda ukafanyaje?
Nikashinda pia.
Ulishinda mechi na Fountain Gate.
akasari.
Unaongelea Fountain Gate kumbe.
Kwani mimi na hapa tunamwongelea nani?
Mechi ya kule kwao tulisare.
Mlisale. Alafu golikipa alikuwa nani?
Golikipa nani?
Wa Fountain Gate.
Si alikuwa golikipa?
Anaitwa nani?
Na mimi golikipa Fountain Gate simjui.
Alikuwa mchezaji.
Hasa kwani kipa sio mchezaji?
Kipa sio mchezaji, ni kipa.
Kwa nini sio mchezaji?
Sasa mtu alikuwa anacheza kwenye picha katoka kaingia kwenda kudaka.
Unaweza ukatoka kwenye uwanja ukarudi ukaja golini kudaka.
Unaenda.
Kwa nini?
Kwa sababu nakukumbusha Manchester alishawahi kudaka Fernandes.
Tuachane na Manchester, sikumbuki. Twende hapa hapa.
Hapa hapa.
Hapa hapa kwa Fountain Gate.
Golikipa alipewa kadi nyekundu.
Afi alifanya makosa. Ndio.
Ndio mtu anaenda na kadi hivi. Kadi hivi.
Nani?
Mtu anakimbiza kadi hivi.
Nani?
Lensman nani Google lefali, eti lensman. Lefali anakimbiza kadi hivi.
Sasa alifanya makosa, akaenda akampa njano, akampa na nyekundu.
Njano zinaenda hivi.
Hataki kupoteza muda. Nashika njano huku huku. Ndio kwa wakati mwingine nikikupiga na bunduki kubwa ufi, nachukua bastola na kuua.
Bwana,
Hichi ni kimvuli ambacho Fountain Gate walienda kujificha kwa Simba ionekane kwamba ni timu dhaifu, lakini ni timu nzuri kwa sababu
ni timu dhaifu.
Na hata msimu uliopita ilikuwa ni timu dhaifu ya kwanza.
Ni timu nzuri. Lakini sasa mzee wa mashuka, sisi sio kazi yetu kuhakikisha kwamba timu gani, timu ambayo tunaenda kucheza nayo ni dhaifu au ni kali. Sisi kazi yetu ni kuwaua.
Mimi naona hapa kuna kitu kinaendelea, na ndio maana yani kuna kitu kinaendelea, ndio maana mnaomba timu ambayo ni dhaifu mwanze nayo.
Kati ya nani na nani. Sisi ndo tunapanga ratiba tena ya ligi.
Itabidi tuulize.
Sisi ndo tunapanga.
Kwa sababu haiwezekaniki kila mwaka mnakutana na timu ambayo kwamba haijakamilika. Kila mwaka mnakutana na timu ambayo haijakamilika. Kila mwaka mnakutana na timu ambayo haijakamilika. Kwa nini? Afu hiyo hiyo moja, hakuna timu nyingine.
Sisi hapa jukumu
Kwa nini? Kwani walishindwa kuwapangia na Mbeya City?
ratiba, wameangalia ratiba.
Kuna Prison, kuna Mbeya City, kuna Yanga. Si hata Yanga mngesema kwamba tuanze na Yanga.
Hizo ndo sababu kama mbazi ikikosa maua inasema jua lilikuwa kali. Hizo ni sababu. Kwa tukimaliza mechi za kimataifa tutacheza na ligi na timu ambayo imekamilika na tutawafunga pia. Sijui mtakuwa mna sababu gani?
Hawezi kuwafunga.
Mimi nadhani jambo la muhimu tungeenda kumchukua pale Isambuzi tumuulize kwa nini umekuja kucheza na kikosi ambacho hakina sabu. Hilo ndo swala la msingi. Lakini sisi Simba sio kazi yetu kuwakamilisha wapinzani alafu ndo tuwafunge.
Utakuwa unamsumbua.
Nani Isambuzi?
Amechoka.
Kitu ambacho kimemuuma mzee Mashuka ni pengine labda ameona ushindi mdogo. Labda haya wazi. Pengine ameona ushindi ni mdogo. Alikuwa anatamani Simba ishinde zaidi. Kwa sababu ilikuwa inawezekana kushinda, si ndio?
Ilikuwa inawezekana kabisa.
Kushinda nyingi. Hicho ndio kimemuuma. Kwa
Lakini sasa kwamba uangalie timu ilikuwa iko dhaifu na shinda goli 3. Ndio maana nimekwambia hii timu ilikuwa dhaifu ingekutana na Pacome goli 40.
sisi wenyewe ile timu ya jana ile ambayo mmecheza nayo imefunga goli 2, tulikuwa tunaitamani. Hapo timu haijapiga hata on target. Sasa mmeenda kucheza na timu gani? Unasemaje timu kali?
Yaani nakwambia kaa mbali na watoto.
Wale walikuja kujilinda.
Kaa mbali na watoto. Usije ukamchezea Pamba ukasema kwamba ukutane naye ufanye naye paling. Yaani Pamba usifanye naye paling, nakwambia. Yaani leo iwe ni mwanzo na mwisho kumtaja Pamba kukutana naye, atakuja kukuumiza.
Pamba ana historia mbaya kwa wewe. Mimi Pamba nikutana naye baba ni kama maji vile, nakunywa tu.
Sasa asa historia mbaya ipi?
Pamba hata akikutana na Yanga ambayo iko vizuri, lazima yule Nation yule mtoto wa katikati yule lazima awavuruge. Haijalishi Yanga umeshinda kwa goli ngapi, lakini lazima wavuruge. Angalia hata msimu jana. Yaani yule Nation ndo anawavurugaga, lakini sisi tukikutana na Pamba ni game tofauti kabisa. Ndio maana sisi hapa tukikutana na Pamba tunashinda vizuri tu, mapema tu. Kwa hiyo usizanie game plan ambayo umeingia nayo hapo na kocha wako yule wa kuungaunga. Kwanza jana niliona nani Mwamnyeto anamwambia kocha aingie Pacome. Nimeona anamnongoneza. Ina maana kocha sasa hivi hawana. Mwamnyeto ndo anaongea na kocha, bwana aingie Pacome. Bwana hapa katikati aingie fulani.
Kweli mzee wa mashuka.
Kevin Nation yule mtoto.
Labda alikuwa anawasiliana.
Kevin Nation. Amna, inaonekana tu kabisa.
Una Bluetooth? Ulifungua Bluetooth?
Sio Bluetooth, mimi naona.
Kule ulikuwa unaonaje?
Lugha ya macho, lugha ya macho. Nilikuwa naona kabisa pale. Mwamnyeto. Wa vibleach aingie.
Kwamba lugha jui.
Nani?
Mwamnyeto.
Kiingereza. Kiingereza sio kwa ajili ya kila mtu.
Nilikuwa kila mtu sikimletu.
Kwa hiyo bwana, tunawapongeza wachezaji wetu. Ni mwanzo mzuri kwa sababu leo tumeenda kuanza ligi na pointi 3 ambazo muhimu sana ambazo tumechukua na magoli 3. Japokuwa watu wengi sana walienda kuifanya Fountain Gate ionekane ni timu dhaifu, lakini ni timu nzuri kwa sababu tumeona hata aina ambavyo imecheza, imejitahidi kukaba. Pengine Simba walikuwa bora zaidi kwenye mchezo wa leo, lakini mimi kwa upande wangu kwa Simba Sport Club ambavyo imecheza na kwa sababu tuna mechi za kimataifa, so performance nzuri sana kutokana mimi ambavyo naitaka Simba yangu iwe, so Simba hii sio performance nzuri sana ambayo imecheza leo kwa mimi ambavyo nataka Simba yangu iwe.
Sio performance.
Yani pengine kutokana na haya maanguko ya makocha kwamba tumeona Simba ya Fadlu, sasa hivi tunaenda kuiona Simba ya Matola kwa siku moja, tunakaa tena baada ya siku mbili tunakuja kuona tena Simba ya mwalimu mwingine. Nadhani haya mabadiliko ya makocha haya kidogo yanaweza yakatuathiri, japokuwa tunaweza tukafanya kitu kizuri kwa sababu nadhani kuanzia Oktoba 1 mpaka 30 kutakuwa kuna mapumziko pale. Nadhani kama tutapata kocha mzuri kwa wakati ule, zile siku 30 akazitumia vizuri, tukaenda sasa huko ambako tunaenda mbele, nadhani kuiweka Simba yetu ikusudi iwe imara, kwa sababu kila kocha ambaye unaona anafanya leo hii inaonyesha bado Simba hatuna first 11 ya moja kwa moja. Tumeona kikosi ambacho leo amekianzisha Matola, kamweka Mzamiru Yassin, japokuwa kwa kuna delay nyingi sana ambazo zinafanyika pale kwa Mzamiru Yassin kutokana na Mzamiru Yassin kukaa nje kwa muda mrefu sana. Leo Matola ameenda kumwamini, lakini kwa kuna delay nyingi sana ambazo zipo. Lakini alipokuja kufanya, alipokuja kuweka maingizo mapya kidogo kidogo, nadhani kaanza kuona ule mpira, lakini mimi kwa upande wangu bado nahitaji muda tena.
Shukrani sana.
Asante sana.
Shukrani mzee wa mashuka.
Amina, amina.